Disobedience makes the anointing upon our lives leave us. And today we have an opportunity, as the word of God comes to us, that we can tell God, forgive us. In moments where we allowed fear to engulf us, where we allowed fear to fill us, and we made some foolish decisions, Lord, forgive us. In moments where we went against your will, because we do that a lot of times. The Bible is very clear that all have sinned and fallen short of God's glory. That we have all sinned. We've all disobeyed God in one way or the other. But today God is offering us a moment to come back to Him. To say, God, I fell. I disobeyed you. Forgive me. Let us pray. Our Father and our God, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako, kwamba wakati tunapoacha uoga utujae, tunaenda kinyume na mapenzi yako, tunafanya visivyostahili. Na mchana huu, ee Mungu wetu, tunaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba utatusamehe, utatusafi, ee Mungu wetu, kwamba mambo ambayo tulifanya kinyume na mapenzi yako, ee Mungu, utatusamehe. Tusafi Bwana, tukapate kibali mbele zako. Tumekutenda dhambi wewe peke yako na kupungukiwa na utukufu wako, kwa sababu Bwana hatukukutii. Tuliacha uoga ukaingia ndani yetu, tukafanya maamuzi ambayo haukuyapenda, tukaenda kando na amri zako. Mchana huu Bwana tunakiri makosa yetu. Na labda uko hapa na unajua katika maisha yako kuna mambo ambayo umefanya ambayo ni kinyume cha Mwenyezi Mungu. Mungu yuko radhi kukusamehe siku hii ya leo. Mungu yuko radhi kukupa nafasi nyingine, kama ilivyokuwa kwa Sauli. Kama angekiri makosa yake, if he had owned up to his mistakes, maybe his kingdom would still last. But because of giving offering excuses for his actions, Mungu akamkataa. Uko hapa na kuna mambo ambayo umetenda kinyume na Mwenyezi Mungu, yuko radhi kukusamehe. Inua mkono wako tunapoomba. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya mikono iliyoinuliwa. Wanakiri kwamba wameenda kinyume na mapenzi yako, walitafuta njia badala kujisaidia. Na mchana huu, kama jinsi neno lako limekuja Bwana, tunatambua kwamba tulifanya kinyume na ulivyotutarajia. Tumefanya kinyume na neno lako, tumefanya kinyume Bwana na ulivyotuamuru. Na siku hii leo Bwana tunarudi, utusamehe. Tusafi e Bwana, tuongoze tena, tuamurishe tena e Mungu, ili tukafanye mapenzi yako. Enda pamoja nasi e Mungu. Vita ambavyo watu wako wanapigana, maadui wanao wakabili e Mungu, tunaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba Bwana utainuka na kupigana vita vyetu na kutupa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, tunenee e Mungu kwamba hata katika sehemu zetu za kazi Bwana tunasimamia kweli yako. We will not compromise, O Lord, that we shall not go and take what that does not belong to us. Lord, we shall stand by your word. We shall stand by the moral standards and ethics that are being set, Lord, Father, for us to follow. Help us, O Lord. We thank you and we honor your holy name. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you.